Asante, asante. Hali imekuwa mbaya sana duniani, hali imekuwa mbaya sana huko barani Ulaya, kwa sababu ukiangalia ule msemo ambao Putin au wanazengo wanaotumia ya kwamba the winter is coming, the winter is coming, kwa maana kwamba kuna wazungu wana miezi miwili tu waingie katika msimu wa baridi, wana miezi miwili tu. Na kumbuka pia sasa hivi kipindi cha miezi miwili hicho wanatakiwa wawe na chakula cha kutosha ndani, wanatakiwa wawe na umeme wa uhakika ndani, wanatakiwa wawe na gesi ya kutosha ndani, wanatakiwa wawe na vitu vingi sana vitakavyoweza kuwasaidia wao wazungu ili kuweza kuishi katika kipindi hicho cha miezi miwili. Chakula wanatoaga wapi? Wanatoaga Urusi. Mafuta wanatoa wapi? Wanatoa Urusi. Gesi wanatoa wapi? Wanatoa Urusi. Kwa hiyo wazungu wana hali mbaya, na sasa hivi wameanza kulegeza, wameanza kulegeza. Ndio niliwaambia mwanzo kwamba chokochoko mchokoe nani pweza ya binadamu hutayaweza. Walimkazia mno Putin, wakamwekea vikwazo, lakini hawakujua kwamba huyu ndo baba yao, kwamba Putin ndo mtu ambaye wanayemtegemea, kwamba bila Putin wazungu hawawezi kuishi, kwa sababu gesi ndo maisha yao. Kama Saudi Arabia mwenyewe amegoma Saudi Arabia kuzalisha mafuta. Maana Marekani anamlazimisha Saudi Arabia aongeze uzalishaji, azalishe mafuta zaidi. Sasa anaongezaje uzalishaji? Anaongezaje uzalishaji ili iweje? Sababu kumbuka naye Saudi Arabia sasa hivi, Saudi Arabia na China wameiva. Na Saudi Arabia anataka naye aingie kwenye ule umoja wa BRICS, umoja wa watu, umoja wa mataifa yanayojitambua. Sababu BRICS ni umoja wa mataifa yanayojitambua. Kuna Brazil pale, kuna Russia pale, kuna Irani pale, kuna South Africa iko pale. Na sasa hivi mataifa ya Amerika ya Kusini wanataka pia wajiingie ndani ya BRICS, umoja wa watu wanaojitambua. Kwa sababu mataifa ya magharibi yameshafeli, yameshakwama, hayajitambui. Manyang'au wale, wanyonyaji wale, wauaji wale, wao wanataka waishi kama miungu hapa duniani. Yaani umoja wa mataifa magharibi, umoja wa NATO na Marekani wanataka waishi kama miungu kama hapa duniani. Wao ni kutoa command, kutoa amri. Sasa imekula kwao. Wamekutana na master mwenyewe, wamekutana na Vladimir Putin. Haogopi. Haogopi. Hana wasiwasi. Anasonga mbele tu. Yaani Vladimir Putin ameifundisha dunia. Na jana nimesema kwamba Putin ametufundisha kwamba kumbe hii dunia kuna watu wanaishi maisha ambayo ni fake, maisha ya kuigiza, maisha kumbe tuna mambo mengi. Yaani kumbe tuna mambo mengi tunatakiwa tujiongeze, kumbe tunatakiwa tuamke, kumbe tunatakiwa sasa tuanze, kumbe hatuna chakula, kumbe dunia haina gesi, kumbe dunia haina mbolea kutosha. Uchumi wenyewe kumbe ni uchumi kwenye magazeti, uchumi. Kumbe hii dunia ni dunia ambayo inaendeshwa sana kwa katika misingi ya kipropaganda. Ukweli ni mdogo, uongo ni mwingi. Sisi tumeelewana? Mboga kidogo, chumvi ni nyingi. Sasa alisema Vladimir Putin ya kwamba hamna rangi mtaacha kuona. Aliwaambia hakuna rangi mtaacha kuona, mmelichokoza lidude. Upande wa pili huko naye China hafai. China naye hafai, naye watu wenye misimamo. Sasa angalia kinachoendelea nchini Ukraine. Zelensky aliambiwa bwana, kama unaipenda nchi yako, kama unajipenda mwenyewe, jiuzuru. Jiuzuru. Oh, mimi siwezi kujiuzuru, nitaitetea nchi yangu. Nchi yako ulikuwepo. Oh, mimi nitailinda nchi yangu. Utailinda nchi yako, ulikuwepo wewe, unaifahamu hiyo nchi? Saudi Arabia wenyewe wanaagiza mafuta kutoka Urusi. Saudi Arabia wenyewe wameanza kuagiza mafuta kutoka Urusi. Saudi Arabia wananunua mafuta kutoka Urusi. India wamekomaa, wako busy wananunua mafuta kutoka Urusi. Gesi kutoka Urusi. China ndio useme, China ndio waagizaji wakubwa wa mafuta kutoka Urusi. Mataifa yote yanayojitambua yanaagiza bidhaa kutoka Urusi. Kama Saudi Arabia ni mzalishaji mkubwa wa mafuta, anaagiza mafuta kutoka Urusi. Mimi na wewe ni nani huku?
Urusi ilivyowekea vikwazo Marekani ndio kama imeisha habari yao hapo. Vikwazo vidogo tukawawekea, vikwazo vya kawaida sana kawawekea, ndio imeisha. Kwa sababu walifikiri kwamba kumwadhibu Urusi itaua uchumi wa Urusi, itapunguza kasi ya Urusi. Hapana wewe, wale wana kila kitu, wana chakula cha kutosha, wanalima, yaani wana gesi, wana mafuta, wana mbolea, wana ardhi, wana watu, wana kiongozi ambao ni bora na shupavu kuwahi kutokea duniani. Utawaambia nini? Utawaambia unamwekea vikwazo, unajiwekea vikwazo mwenyewe. Unamwekea vikwazo Urusi, unaumia mwenyewe. Unamwekea vikwazo Urusi, unaumiza watu wako. Haya, baadhi ya mawaziri wamejiuzuru huko. Putin alishasema kwamba kazi ya kuwasamehe manyang'au, kazi ya kuwasamehe magaidi, kazi ya kuwasamehe vibaka wauni ni kazi ya Mungu. Hiyo ni kazi ya Mungu. Lakini kazi ya kuwapeleka wauni peponi au ya kupeleka wauni motoni, ya kupeleka wauni ahela madukani kwa kina Halima Mchokono, hiyo ni kazi yake mwenyewe. Na anaifanya vizuri, anaifanya kwa moyo, hana wasiwasi. Hana wasiwasi. Na hivi ninavyoongea nyie, tayari hali ishaanza kuwa mbaya huko. Hali imeshakuwa mataifa magharibi, Uingereza, Ufaransa, Marekani wameanza kulegeza vikwazo. The winter is approaching. The winter is approaching. The interest in energy is growing. Russia itself can move to sanctions against the West. And if the conditions, it is necessary to end the conflict, he said on the Politro TV huko Urusi. Kwamba Urusi peke yake anaweza kuishi akiwa na vikwazo hivyo hivyo, anaweza akaishi. Urusi peke yake anaweza akasurvive katika ulimwengu na lindi la vikwazo. The winter is approaching, baridi inakuja, wataishije? Urusi anaweza kuishi, wao wataishije? Sasa ukiangalia hali isivyo mbaya, wana IBM channel na wana IBM channel, ni kwamba hawa watu wamelichokoza dude, wameliamsha lidubwana. Na hivi ninavyoongea pia angalia kwamba tayari waziri mkuu Mario Draghi wa Italy ameshakubali matokeo. Amesema atajiuzulu. Kumbuka Boris Johnson ameshajiuzulu. Waziri mkuu wa Italy Mario Draghi naye amesema atajiuzulu, sababu hawezi kuendesha nchi ambayo ina mafuta, hawezi kuendesha nchi ambayo haina gesi, hawezi kuendesha nchi ambayo wananchi wanateseka, wanahangaika, wanakufa huko. Kuna viongozi wengi sana watajiuzulu na wataendelea kujiuzulu siku hadi siku, kwa sababu wamelikoroga. Na kama wamelikoroga basi watalinywa. Na Umoja wa Ulaya unapanga kulegeza vikwazo pia vile vile, kwa sababu walimwekea Urusi vikwazo katika mazingira ambayo wao wenyewe hawakujiandaa. Sasa wanamwekea Urusi vikwazo wakati wewe mwenyewe hujajiandaa. Umoja wa Ulaya na Marekani wanamwekea Urusi vikwazo wakati hawana chakula. Umoja wa Ulaya na Marekani wanamwekea Urusi vikwazo wakati hawana gesi. Umoja wa Ulaya na Marekani wanamwekea Urusi vikwazo wakati hawana mbolea. Umoja wa Ulaya na Marekani wanamwekea Urusi vikwazo wakati hawana chochote kile. Hawajajiandaa. Sasa imegeuka, inakula kwao, inawatesa, wanateseka, hamna gesi, hamna chakula, viwanda vinakufa, uchumi unakufa. Watafanyaje? Kuna viongozi wengi sana watajiuzulu. Kuna viongozi wengi sana watakimbia nchi. Kuna viongozi wengi, wengi sana Ulaya watalazimika kuachia madaraka, kwa sababu njia pekee ya kuendelea kuwa kiongozi ni watu waishi vizuri, chakula kiwepo, ulinzi, usalama, huduma zote za kijamii ziendelee kuwepo. Sasa hawa wamejikoroga wenyewe, kwa inakula kwao, uchumi unakufa, umaskini, viwanda vinakufa. Sasa wataishije? Wataishije? Maana the winter is approaching. The winter is just coming. Na katika msimu wa baridi gesi ndio bidhaa adimu duniani. Katika msimu wa baridi bila gesi hawawezi kuishi wale.
Sasa ukosefu wa viongozi wenye akili timamu, ukosefu wa viongozi ambao wako makini, ukosefu wa viongozi wanaojitambua, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba wangekaa tu wayamalize. Mwisho wa siku sasa inakula kwao, inakula kwao, na ikila kwao inakula mpaka kwetu sisi huku. Maisha yamekuwa magumu. Putin anawaendesha vibaya mno. Putin anawachakaza vibaya mno. Putin anawachanganya kisaikolojia. Putin anawachanganya kiuchumi. Putin huyo huyo anawachanganya kisiasa. Putin huyo huyo anawachanganya, anawagonga vitani, anawagonga kila kona. Walimchukulia poa. Na tulisema mwanzo, tulisema kabisa hawa manyang'au, hawa mataifa magharibi wanamchukulia poa Putin. Sasa wamekutana nacho. Hivi ninavyoongea bado miji miwili tu habari iishe kwenye vita. Na hawatamuweza kwa sababu hawana jeshi. Wanajeshi wana bajeti kubwa. Wana pesa, wana jeshi kubwa, wana silaha, wapeleke silaha. Waendelee kupeleka silaha Ukraine, watakiona cha mtema kuni. Waendelee na aliwaambia ole wenu. Ole wenu muisupport Ukraine. Hakuna rangi cha kuona, aliwaonya. Kwa sababu sikio la kufa alisikii dawa. Wakajifanya oh, wana nguvu, wanakaa vikao vyao uchwara. Huku akimtegemea Marekani ndio mpambe wao, mpambe nuksi, mpambe wa michongo. Ana pressurize, pelekeni bwana, pelekeni, pelekeni. Walifikiri wakipeleka silaha Ukraine wanaweza wakamshinda vita Urusi ndani ya Ukraine. Wewe, nani amekwambia? Nani amekwambia? Walifikiri Urusi anapigika tu kindaizi. Nani amekwambia? Nchi ile ina jeshi bora. Nchi ile imepigana vita vingi. Nchi ile haiogopi vita. Urusi ndio waliomuondoa Adolf Hitler na Benito Mussolini madarakani Urusi. Unapigaje? Unapigaje peke rahisi rahisi? Sasa hali imekula kwao, mambo ni mabaya, uchumi umekufa, hakuna chakula, maandamano, viongozi wanajiuzuru. Putin ni mastermind. Ni mastermind Putin. Putin ndo game changer. Kumbe wazungu ni joka la kibisa, kumbe hamna chochote. Miezi mitano tu watu wana haha, ulimi nje kama mbwa koko. Miezi mitano tu watu wana haha, ulimi nje kama mbwa koko. Oh, tuna akiba mafuta, akiba mafuta iko wapi? Oh, Marekani una akiba ya chakula, chakula kiko wapi? Oh, Marekani wana gesi nyingi, gesi iko wapi? Oh, Marekani wana jeshi kubwa, jeshi lao liko wapi? Oh, Marekani wana taifa kubwa, wako wapi? Joka la kibisa, simba wa kuchora, waingie waone. Waingie waone. Nchi Putin pekee, Putin anatetemesha. Je, China? Kwa muda wa kuanguka na kuporomoka kwa Marekani umeshafika. Muda wa kuanguka na kuporomoka kwa Marekani umeshafika. Huu ndio wakati wao wa kushuka sasa. Kwa sababu wana mambo mengi, uongo mwingi, hawasimamii haki. Kazi kunyanyasa watu, kuua watu, kutesa watu, kujifanya wao ni miungu watu. Sasa the winter is coming na muda wa kucollapse umeshafika. Asanteni sana.